Yaani katika toka ligi ianze msimu huu, raundi ya kwanza hakuna mechi ambayo Simba walicheza vibaya kama ile mechi. Kwa hiyo Simba sasa hivi cha msingi waende wa focus kwenye mechi ya Coast, washinde mechi hiyo. Wakishashinda mechi hiyo waje kwa Mkapa wamfunge mtani. Lakini itakuwa ni fezea. Itakuwa ni fezea kuona Simba anafungwa kwa mara ya tano kwa Mkapa na Mtati. Yaani sidhani kama kuna mwana Simba ambaye anataka hili tokee. Lakini Mpanzu anazidi kuimarika. Anazidi kuimarika kwa kweli. Mpanzu anatwenda kutupa kitu. Utatu wa Mpanzu, utatu wa Kibu, alafu ukija Chazawa. Lakini nichambue kwa kina, inawezekana mashabiki wengi wakawa wanaangalia Simba kwa jicho moja, ila mimi Simba naangalia kwa jicho la tatu. Simba mpaka sasa hivi haina namba 10 pase. Nataka niwafahamishe hiyo kwa sababu gani? Simba wakati anacheza Angola na Bravo, kama unakumbuka, Simba alikuwa inabidi amfunge Bravo goli 5. Kwa nini? Unakuta kwenye zoni ya ile box 19 hakuna mmaliziaji. Yule kipa Bravo alikuwa anatema mipira, lakini nani anamalizia? Maana yake 10 hakuna. Chazawa ni mchezaji mzuri, ila dakika 90 hawezi kumaliza. Lakini kinachonipa walakini, Ngoma umri umeenda, lakini uchezaji wa Ngoma ni mzuri, lakini Mavambo ana vitu ambavyo Ngoma hana. Basi mimi naomba basi management ya Simba na kocha Mavambo acheze dakika 45 basi, alafu muingize Ngoma. Lakini mimi kama binafsi, Ateba amekosa magoli mengi, kuna Mkwala. Mimi Mkwala kwangu ndio striker mzuri na muabudu. Kwa nini? Mkwala toka afike Simba amefunga magoli 5 bila shaka, lakini katika magoli hayo 5 ni amefunga magoli ambayo ya uwezo na magoli magumu. Kumbuka goli lake anafunga na Kagera Sugar, akafinya huku afu mwamba kanyosha huku, wachache wafungaji huo. Goli lake sisi na Mashujaa Kigoma, watu tushashikia huku chini, tumeshika hivi mjomba, tunajua kinalala. Mwamba alipaa kama Ronaldo akaenda akakaa wa katupeka. Kwa hiyo kocha awe anafanya rotate. Ateba mchezaji mzuri, lakini finishing yake ni kama alivyokuwa Mgalu. Ushafahamu? Lakini Simba kwenye dirisha kubwa wafanye waifanyavyo, watafute namba 10. Ukiwa na mtu kama Pacome pale ile 10, yani Pacome angekuwa Simba, Simba inavyopendeza. Au sio bana? Sisi tungekuwa tunafunga magoli mengi. Yani scout ya Simba iende tutafutie 10. Chazawa sio namba 10 inayotakiwa. Yaani hiyo nafasi mpaka hata Chama mwenyewe angekuwa Simba ile nafasi anacheza vizuri tu. Yaani nafasi ya Chama Simba unamtia 10 Chama pale, Chama anacheza. Mimi niwaombe tu na nimuombee Chama mimi binafsi, kwa sababu kuna mambo mengine huwezi kaongea mbele ya media. Chama sisi tunaomba ikiwezekana arudishwe Simba.
Arudi tena?
Yes, nakupa sababu za kimsingi.
Sababu
Chama bado mtu bro.
sio kwamba ameshamaliza.
Hapana. Chama hajamaliza. Mimi naambia inawezekana kanipinga hiyo, uwezo kani Chama kwenda Yanga si matakwa yake. Nchi ngumu bro. Wewe unaambiwa sio ugali na mtu anakula ugali. Unaambiwa ule chakula kwa kunawa, lakini na mtu anawe mikono anakula chakula. Mimi nabakiza haya kwangu, nchi ngumu hii. Chama, mashabiki wa Simba wamsamee, ametufanyia makubwa. Na ndio maana Chama yule hakuwahi kuongea neno lolote. Hata juzi amefuta picha za mtani, lakini za Simba basi akabakiza. Kwa nini? Sisi tu Chama tumsamee mashabiki wa Simba, na uongozi wa Simba ukipendeza arudi Chama acheze Simba namba 10 ile. Sisi tunachokitaka ni ile akili ya Chama. Tunataka ile akili ya Chama ambayo namba 10 kwa sasa hatuna. Sio leo Simba ni nzuri, Simba inapendeza. Na kama shabiki unahitaji kwenda kuangalia mpira Tanzania hii kwenye ligi hii, utaangalia mpira wa Simba peke yake. Na ndio maana unawekewa kiingilio cha shilingi 10,000, lakini shabiki anaenda kuangalia kiingilio cha shilingi 20,000, Simba anaangalia. Simba iko vizuri, makosa ni madogo. Walio wanaoibeza Simba hapana. Simba wana Simba, ligi hii ishakuwa ngumu, lakini ukomavu wa Simba unatengenezwa na ligi hii. Hii ligi toka ianze misimu mitatu iliyopita, Simba ambao ni mbovu mpaka sasa hivi tumepitia magumu, mpaka sasa hivi tunapishana kwa pointi moja moja. Ukomavu Simba anaopitia ni kwa sababu ya ligi. Hakuna timu iliyokuja kukutana na Simba ikaja kipolepole.
Sio, unanielewa? Hakuna timu ambayo inakuja kukutana na Simba ikaja hoya hoya, inakuja imejipanga uwanjani. Viongozi wa Simba wasilale, waamke walipolala. Simba inapigwa mawe, Simba inapigwa vita, na ndio maana sisi tumeweza kubaki kule shirikisho ambavyo sisi tulikuwa tunatengeneza timu na mpaka tunaendelea kutengeneza, lakini waliokuwa wana timu squad wameweza kutolewa nyumbani. Mimi ni mtu ambaye ulikuwa unanitajia kikosi cha Yanga, ukianza kunitajia center back ya Yanga, ukaja middle, ukaja forcing strike, ukaja winga, mimi nilikuwa naogopa. Mimi nilikuwa naogopa. Yaani mimi ndo naongea ukweli, nilikuwa naogopa. Hivi Yanga watu kaifungaje? Lakini tunakuja raundi ya kwanza ngao tunafungwa goli moja na Yanga, mimi nilishukuru. Simba hii imekuwa bora. Tukaja kwenye dabi tukafungwa goli la Kayoko lile, yaani goli lilikuwa hakuna mchezaji, goli lilikuwa la Kayoko lile, na kama Kayoko limempa mateso. Nikasema Simba hii sasa tunakoelekea inaenda kuimarika. Ushafahamu? Sasa mimi nina imani, matarajio yangu mimi twende tumuue Costi tarehe 8 tuje kwa Mkapa, Yanga afungwe. Tukiamua kucheza mpira kweli kweli bila kupita geti la kushoto na kulia, Yanga atafungwa sio chini ya goli 5.
Kaka, rudia kwanza hilo neno.
Pasipo kupita geti la kulia ama kushoto, tukaja kucheza mpira kweli. Na tena mimi niseme tu, ikipendeza
Huyu anayepita goli la kulia ni nani?
Yanga hajawahi kupita mlango ambao ni halali.
Si ndo mlango sahihi unatakiwa upite kulia bwana.
Tena inabidi iende bodi ya ligi na TFF, atakayeingilia geti ambayo sio rasmi acheze mpira dakika 90 zikiisha apigwe nyundo ya pointi 3.
Ukipita
Ligi ishakuwa kubwa. Hizi tabia za kupita kwenye milango mingine haipendezi. Sisi tunaomba tu tarehe 8 tu wa Tanzania, ikiwezekana refari wakati wamlete mzee wa Msoga Jakaya ale dimba la katikati pale, alafu lazimeni namba 1 ale akale Majaliwa ndawe Kibendera namba 1, Kibendera namba 2, wakaenda wakamlete Mwigulu Nchemba.
tutashuhudia mpira kweli hapo kaka?
Tunataka mpira sisi tarehe 8 tutaka kumfunge mtu kihalali. Sio, leo tarehe 8 sisi ikiwezekana Jakaya Kikwete aje atulie filimbi ya katikati pale akafungwe mtu kihalali. Kwa hiyo wana Simba twende Arusha.
Kwa maana hiyo uamuzi waamini, sio?
Waamuzi kweli, waamuzi wetu sisi wanawalakini, sio kwa Simba, sio kwa Coast, sio kwenye vilabu vingine. Waamuzi wetu wamekuwa na matatizo hayo ya kutoamua kwenye sheria za mpira ambazo zinatakiwa.
Kwa namna Arajiga alivyochezesha leo.
Arajiga nimeshampa maua yake. Hakuna goli la Arajiga, hakuna faulu iliyotokea ndani ya 18 kwenye box ya Simba, Arajiga akafunika, wala Azam. Arajiga amechezesha mpira vizuri. Ni makosa ya center back za Simba, kwa sababu goli la kwanza Kamara ametema, hakuwepo mtu wa kutoa. Goli la pili Msifa aliyefunga Kamara akaenda kalali, ngoma ikaruka, mtu akamalizia, unamlaumu Arajiga.
Kwani uwezo ule.
Wachezaji wetu sisi wamechoka. Refari unamwona Hussein Zimbwe alichoka, mpira unajionyesha, mpira uchezwi bafuni, mpira unachezwa zawadi, tunaushuhudia wote. Refari sisi angefanya sababu zake mapema, sisi tushafunga. Na hii game ya Azam miaka yote, Azam akikutangulia sisi, Azam kuongoza goli hapa, Azam akikutangulia sisi mechi huwa ni ngumu miaka yote. Kwa hiyo sisi kwetu ilikuwa ni mechi ya ushindani kama mechi nyingine, ila wana Simba, una babu yako anajua kuroga, nendo kamloge Coast pale Arusha, tumfunge Coast sisi. Una bibi yako ni mwanga, mwambie bibi, mimi nataka nikae kileleni, nilogee Coast afungwe, Simba arudi pale. Ukitoka huko mwambie bibi, sijamaliza, mimi ni shabiki wa Simba, mimi nimechoka kufungwa na Yanga. Sisi tukifungwa na Yanga tunakaa wapi tena?
Wameamua muingie kwenye ulozi sasa.
Ulozi.
Mpira mmeushindwa.
Unaposema hivyo Yanga anacheza na Azam pale. Nani na Jobu ameshuka tarehe 8, sitaki mimi mfungo pita pita wapi mjomba, tarehe 8 mfungo Yanga mfululizo. Hivi wewe kwa Simba hii Yanga na kufungaje, na Yanga inavyozidi kuwa mbovu kila siku.
Mjomba wenzako wanasajili wakina Pacome, kina Aziz Ki. Wewe unaenda kwenye ulozi.
Hii wangekuwa na sina nikakwambiaje, waje tucheze mpira uwanjani sasa, wasipite mageti ya kushoto. Mlango wa kuingia uwanjani si moja na inabidi timu ziingilie, kwa nini wapita kushoto? Waje tarehe 8 tupite geti moja, mpira upigwe.